Na karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bikerubo. Nataka tuangalie novela ya gredi ya 7 ambayo ni Uteuzi wa Chale. Mwandishi ni Assunta K. Matei na wachapishaji ni One Planet. Na ukiangalia vizuri chapa ya kwanza ilitolewa mwaka 2022 baada ya COVID au corona virus. Virusi hivyo unaona kwamba vimeweza kutajwa katika novela hii. Alafu kitu kingine kimepigwa chapa na English Press Limited kule Industrial Area, Nairobi, Kenya. Ukiangalia idadi za sura ni 10. Na mhusika mkuu ni Chale. Na jambo ambalo niliweza kuliona pale sana ni kwamba mwandishi Assunta K. Matei ametumia tashbihi na uzungumzi nafsia kwa wingi sana. Kitabu hiki kimeweza kuidhinishwa na taasisi ya mitaala nchini Kenya, KICD. Na ukiangalia kwenye picha kuna madaktari ambao wameweza kuvaa bakora. Na wamevaa nguo za samawati. Kwenye kitanda kuna mgonjwa pale, alafu kuna madaktari, mmoja yuandika, mwingine amesimama akiwa amevaa glafu, wote wamevaa glafu, wameweza kujifunika pia, wamevaa kofia za kujifunika. Pia kuna mgonjwa ambaye amewekewa hewa, alafu pia amefungwa, alafu tunaona kwamba anatibiwa kwenye tumbo, alafu amefunikwa kitambaa. Ukiangalia nyuma pia kuna vitu kama mashine viko pale. Tunataka kujiuliza huyu ni mgonjwa yupi au madaktari ni kina nani? Na tunafahamu kwamba ambaye anafanya upasuaji kwa yule mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa figo ni Daktari Chale, ambapo alikuwa amealikwa na Daktari Maarifa waende nchi ya Shariani ili kufanya ule upasuaji. Ukiangalia kwenye plabu kule nyuma, wanasema kwamba binadamu ametunikiwa vipawa anuwai na Mwenyezi Mungu. Kuna vile ambavyo ni wazi kama meno ya ngiri, ambavyo hata wenzake wanaviona. Kuna vile ambavyo sharti mja mwenyewe ajikune kichwa kuvitambua na kuvipalilia, hata kwa kusaidiwa na wengine. Hata hivyo, binadamu ana hiari ya kukikuza kipawa akitakacho. Alafu kuna mdokezo pale. Uteuzi wa utakachotumia zaidi kwa ajili ya kutumikia jamii yako utakuwa wako binafsi. Haya ni maneno ambayo tunapata kwamba yako kwenye vitabu na pia kwenye kitabu au kile novela yalisemwa na Daktari Maarifa akimwambia Chale siku ambayo alikuwa anafanya muhadhara anatoka hospitali, ikawa basi wanaulizana tafanyaje. Alikuwa anafanya uteuzi baina ya mtangazaji au tabibu. Na tunataka kujua Chale alimalizia kufanya nini. Alafu tunaona kwamba Uteuzi wa Chale ni kisa cha kusisimua kuhusu Chale, kijana anayejinyanyua kuvitambua vipawa alivyojaliwa na kuvikuza kwa manufaa ya jamii yake. Licha ya vikwazo vinavyomkabili, hadithi hii inampa msomaji fursa ya kujitambulisha na mazingira yake na kumpa stadi za kukabiliana na hali zinazomkumba. Naam, ukiangalia katika ile novela utaona kuna mazingira tofauti ya hospitalini, ya kuogelea bwawani, kuna ya spoti, wameweza kuongelea pia vituo vya afya, ameweza kuangazia kwa wingi maneno kuhusu afya shuleni, ambapo Chale alikuwa akiwasilisha ujumbe. Pia unatazama na kuona kwamba kuna kwenye kiwanja cha ndege, hayo yote yameweza kuangaliwa. Na pia Chale akiwa hospitalini akienda kuaga wanafunzi wenzake ambao baada ya kuomba ombi kuwa wawe na chumba maalum ambako wangesomea licha ya kwamba walikuwa wagonjwa. Naam, Chale ni mtoto wa kidato gredi ya 7 akielekea gredi ya 8, na tunaona kwamba anafanya uteuzi ambao ni Uchaguzi wa kipawa ambacho angefanya. Ni mtoto ambaye amejaliwa, ana talanta. Mwanzo anaweza kutangaza, ana umahiri darasani, anapenda mambo ya utafiti, anapenda udaktari na kadhalika. Na hivi vyote anavikuza, lakini anaamua kuwa daktari zaidi. Na aliweza kusomea mawasiliano na ndipo utaona kwamba aliweza kufanya chapaa tofauti kuhusiana afya, ambazo wakiwa pamoja na Daktari Maarifa waliweza kufanya chapaa kadhaa ambazo ziliweza kuwafanya wakawa maarufu kote duniani. Alafu tunajua kwamba Assunta K. Matei ni msomi, mtafiti na mwalimu mwenye tajriba pana katika ufunzaji wa lugha na fasihi ya Kiswahili. Ameandika kazi mbalimbali za kibunilizi ikiwa novela ya Mji wa Matarajio. Pia kuna kile kitabu ambacho ameandika ambacho ni fani ya fasihi simulizi kwa shule za upili ambacho kilipigwa chapa na Oxford Publishers. Baadhi ya kazi zingine ambazo ameweza kufanya ambazo ni bunilizi ni kama Chozi la Heri na Kigogo. Na hicho Kigogo. Oh, hiki ni cha Pauline Kea, samahani. Chozi la Heri. Kisha kuna hicho Mji wa Matarajio ambacho ni novela ya gredi ya 7 pia. Ufaafu wa anwani, tunaona Chale kuamua angemununulia babake televisheni akikamilisha mafunzo yake ya utangazaji. Pia kuna uamuzi ambao Chale anafanya. Huenda hata nikakushangaza na uamuzi nitakaofanya baadaye. Anajisemea, sitakwambia uamuzi huo sasa, huu utakuwa uamuzi wangu, uteuzi wa Chale. Alafu pia umeweza kutambua baadhi ya vipawa, ila uteuzi wa utakachotumia zaidi kwa ajili ya kutumikia jamii yako utakuwa wako binafsi. Na uamuzi wenyewe alikuwa ameufanya akiwa wadi ya St. Bakhita. Kuna Chale alijua uamuzi kuhusu mustakabali wa maisha yake ulikuwa wake. Baba na Daktari Maarifa wanamkumbusha Chale kwamba alikuwa na vipawa anuwai, ila uteuzi wa kipi angekitumia wapi na lini ulikuwa wake binafsi yeye kama Chale. Alafu pia uamuzi wa Chale ulihitaji uwajibikaji, ndiposa akainamia cha mvunguni ili apate hitimu ambazo zingemwezesha kusomea udaktari ama kile ambacho angeteua uamuzi wake. Alafu Chale kuamua kusomea utabibu ili kutumikia jamii yake. Chale kuamua kwenda Chuo Kikuu cha Seraji ili kusomea utabibu. Chale kuamua kuzamia katika upasuaji wa viungo vya mkojo kama kibofu, akiwa amepewa motisha na Bwana Maarifa ambaye ni daktari. Chale kuamua kukubali mwaliko wa Daktari Maarifa kwenda nchi ya Shariani kumfanyia mgonjwa upasuaji, kwa sababu alikuwa anataka hiyo fursa yenyewe. Naam, natumai kwamba umeweza kujifunza. Kufikia hapo, tutakuja kuangalia aina wahusika, na pia tutaweza kuangalia baadhi ya mbinu za lugha, na tuweze kuangalia dhamira ya mwandishi, na vile vile tuweze kuchambua baadhi ya sehemu na maswali ambayo yanahusika nayo. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na udhako Bi Kerubo. Kwa heri.